Mfalme yeye na ushauri wake alipewa usiku na marafiki na mke wake. Hiyo ndio sasa inaenda kumuinua awe yeye ndiye atakuwa mfalme na atavalishwa hivyo. Alafu akaambia mfalme, akamuuliza kuna kitu kingine tena? Akasema kuna kitu kimoja nimesahau. Sasa hii farasi haitaenda tu hivi hivi kienyeji, kuwe na mtu mmoja aishike nini kamba, na itakuwa inaenda pole pole, na huyu mtu mwenye ameshika kamba atakuwa anapaza sauti. Tena itakuwa ni vijiji vyote, anazunguka kila kijiji, anazunguka vitongoji vyote, akipaza sauti akisema, huyu ndiye amependezwa na mfalme, na huyu ndio atakuwa mfalme baada ya mfalme kuondoka, huyu ndiye atakuwa mfalme wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Si ni tangazo nzuri hilo? Likatangazwa mitaani, watu wakasema, we, huyo lazima. Na mke wake tu na marafiki wakajua ni lazima ni nani? Bwana yetu. Hata sisi pia tuonekane katika hii jamii tuko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba akamwambia sasa, akamuuliza, akamwambia baada ya kufanya hayo yote atazunguka kila mahali na baadaye atamrudisha vizuri. Atakapomrudisha tena watambeba vizuri, wamtoe wapi? Tena kupandisha farasi ilikuwa ni lazima, si apande, yeye ni mkubwa, atabebwa apandishwe kwa nini? Kwa farasi, alafu tena atashukishwa kutoka kwa farasi. Kwa hiyo maandiko yanasema ya kwamba akaulizwa na yule ambaye mfalme anamchukia, hadi mfalme anamchukia kabisa, mtu ambaye mfalme anamchukia, naye atamfanyaje? Hiyo picha ikaja ya usiku vile walikuwa napanga yote ikaja, akaona huo mti ambao alikuwa ameambiwa, akasema mtu kama huyo tutengeneze mti mrefu mkubwa ambao tutamsulubisha juu yake, alafu huo mti tutafanya nini? Tutausimamisha, kila mtu amuone kila mahali. Wakimuona wanasema huyo ndiye amelaaniwa na mfalme ambaye alikuwa anadharau nani? Mfalme. Hiyo ni mpango mzuri ambayo wanadamu watuko naye, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe ulipanga nini jana? Mpango wako jana ulikuwaje wa mwisho kabla ulale? Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya mwenzako. Maandiko yanasema ya kwamba, akasema ya kwamba mti utengenezwe, na akaulizwa ni nani ambaye atakuwa anamtembeza? Wakasema yule ambaye anachukiwa, yule ambaye anadharau mfalme atashika hiyo nini, hiyo kamba akimzungusha. Wakajua tu akili yake inagonga tu, Mordekai Myahudi, Mordekai Myahudi, Mordekai Myahudi. Akajua ni huyo tu. Lakini maandiko yanasema ya kwamba baada ya haya akaambiwa, je, atakapozungusha akimaliza huo mti nao lengo lake itakuwa nini? Kwamba atasulubishwa kwa huo mti na akaweze kuweka kila watu wafanye nini? Wamjue. Haya, na mwenye anapendezwa na mfalme naye ataweza kuinuliwa na kuwa karibu na mfalme. Kwa hiyo tunaona ya kwamba mwanadamu ana mipango yake amepanga, Mungu naye amepanga mipango yake pia kupitia kwa wanadamu. Mwanadamu amepanga mipango kupitia kwa wanadamu, mfalme naye pia ni mwanadamu amepanga mipango kupitia kwa wanadamu. Biblia inasema ya kwamba alipomaliza hayo yote akaambia, nenda utengeneze huo mti vizuri. Akautengeneza vizuri, akaleta, akauliza mfalme, huu unafaa kweli? Mfalme akamwambia, na wewe mwenyewe unaonaje? Kwa vile wewe unajua watu ambao wanaweza wakaadhibiwa vile wanakaa, wewe unaonaje huo mti? Akasema uko sawa kabisa. Akaambiwa sawa, weka kando. Akaambiwa sasa leta farasi. Akapewa hiyo vazi, akapewa kila kitu. Alafu Mordekai sasa akaitwa, ambaye ni watchman hapo kwa geti, akaja hali hiyo hiyo na usingizi wake hata hajalala, akachukuliwa akaitwa na akaambiwa sasa Haman, sasa nataka ufanye haya mambo yote uliyoandika na usipunguze hata moja. Kwa hivyo vile utakavyofanya, mvalishe Mordekai. Aliona kama anaota. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwimbaji aliimba akasema, naona kama nadanganywa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akaona kama anaota, na jua linawaka. Akaambia sasa, timiza tu yote, anza tu vile ulisema. Akavalishwa Mordekai vizuri, akavalishwa kofia ya kifalme. Haya, Hamani sasa ndio huyo. Hata kama hana nguvu lazima atambeba Mordekai amketishe. Kwa nini? Kwa farasi. Akaambia sasa, hiyo kamba ni vipi? Uzuri hakusema kama kamba ni fupi au ni ndefu. Akaambia sasa, chukua kamba Weka kwa farasi, akaweka kwa sababu farasi anaweza akamkanyaka, lazima alijipendelea kidogo, kaweka kamba ndefu kidogo yenye atakuwa hapo mbele mbele akiendelea. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Biblia inatuambia kwamba Haman akaendelea akaambia sasa ni kupaza sauti, na kama hana sauti kama yangu siku hiyo ataomba sauti ije, na pengine hakukuwa na kipaza sauti kama sasa. Kwa hivyo akaambia sasa ni hiyo sauti tu ndio utafanya nini? Utapaza. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wewe ungefanyaje? Mwingine anasema hiyo jibu mtu ako nayo mwenyewe ndani ya moyo wake. Kwa hivyo akasimama, Biblia inasema akamzungusha kila mahali. Mfalme akamwambia, ulikuwa umesema, labda alikuwa hata amechora ramani, anasema nitampitisha mahali fulani, mahali fulani. Sasa anafikiria mwenye anamtembeza yeye ni gari, yeye ni mtu ambaye atatembea kwa miguu, na farasi afadhali najua kutembea, huyu mwenzake atakuwa kama kwa gari. Lakini yeye akawa amechora ramani ndefu, vijiji vingi ambayo yaani hiyo vijiji Mordekai akiendelea kuzunguka tu hivyo, hawa amekufa hata kabla hajafanya nini, hajafikisha. Sasa alijikaza akajikaza, jasho la mtiririka, anazunguka, anapaza sauti. Ikiendelea kidogo, labda walitokea watu wa huruma, wanampa maji kidogo, anakunywa, anaendelea kuzunguka. Maandiko yanasema alipomaliza yeyote, mfalme akampongeza, akamwambia, nimeshukuru kwa ushauri wako mzuri, umenisaidia sana, na watu kama wewe ndio wanahitajika wa muhimu. Lakini nasikitika kwa sababu sasa huyo adui mkubwa wa ufalme alikuwa ni wewe, lakini ushauri umenipa mzuri. Kwa hivyo tunaona ya kwamba akaambiwa sasa ni zamu yako imefika. Sasa hawezi akajisulubisha mwenyewe msalabani, ikabidi watu wengine waitwe ili wamchukue vizuri, wamfunge na wamweke. Na wakati huo alikuwa amealika watu kama ni barua kama enzizi, wametumana kila mahali, njooni muone nikitawazwa kuwa nini, nikitawazwa kuwa mfalme. Kwa hiyo marafiki zake wakaja wengi wote, mke wake na watoto. Watoto wakaambia, mjipange vizuri, baba yenu anaenda kuwa nini? Mfalme. Kwa hiyo kwa hii nyumba maadui zetu leo watatujua. Kwa hiyo mambo yakabadilika, wakashangaa kuona baba yao anadharauliwa vile baba yao alikuwa akitendewa, wakaanza kusikitika. Hata kama ni wewe ungeongea chochote hapa na umealika watu wanakuja kushuhudia bwana yako anapandishwa, alafu ndio huyo unaona ndio